Sababu ukiangalia michezo katika kipindi cha kwanza tuliweza kukamata katika kila nafasi na tuliweza kupata nafasi ambazo tulishindwa kuzitumia. Kwa hiyo hii inabidi tuendelee kujifunza na kuangalia katika michezo inayokuja kwamba tunapopata nafasi katika mashindano makubwa kama haya basi lazima tuweze kuzitumia ili kuweza kupata ushindi. Lakini kama inatokea tunashindwa kutumia na wenzetu wamepata nafasi moja ukiangalia ambayo wameweza kuitumia.
Dickson, kwenye ngazi ya klabu tumezoea kuziona timu za Tanzania zikifuzu sasa hivi kutoka robo fainali, nusu fainali na hata kucheza fainali. Tanzania kwa mara ya kwanza tumecheza hatua ya robo fainali. Tutarajie nini tabia katika taifa letu?
اروح خويا عاوني باش تجيبو، جيبو نحيوه هذا، ما تحلبوش هذاك اللي معاه، ما تحلبوش.
Ninachoamini mpira wetu wa Tanzania umekuwa sana na huu ni mwanzo tu, huko tunapoelekea naamini tutaweza kufika mbali zaidi, na hilo mashabiki zetu basi muendelee kuliamini na tunachoamini kwamba tutafanya vizuri katika mashindano mengine.
ستوبيه، قول له هذا ستوبيه، هذاك يحب ما يخليهش يبان بالعاني يخدم الاخر. On va jouer contre le Congo Brazzaville, on va jouer le 9 contre Niger Zambie.
Bwana Kapteni, tuna wiki mbili kabla ya kuingia tena kwenye kambi kwa michezo miwili ambayo itakuwepo mwezi wa 9 mwanzoni. Nini unacho cha kuambia mashabiki kwenye michezo hiyo muhimu pia?
Kwanza ningependa kuanza kwa kuwashukuru kwa sapoti kubwa ambayo wametuonyesha kwenye mashindano haya, lakini wasichoke kutusapoti kwa sababu kuna mashindano mengine yanakuja na sisi kama wachezaji tutajiandaa vizuri na kufanya vizuri katika mashindano hayo yanayokuja.
Kuna nafasi ya kuimprove na kupata matokeo chanya tena?
Kila kitu kinawezekanika kama tutaweka juhudi na kufanya na kuboresha game yetu, kwa sababu hata nafasi katika mechi ya leo tumepata nafasi lakini tulishindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunaamini katika michezo inayokuja tutafanya marekebisho na tutaweza kutumia nafasi.
Nini kimebadilika katika kikosi cha Tanzania kutoka kwenye michuano ya kawaida na kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kikubwa morali ya wachezaji na kuipambania nembo ya Tanzania.
Binafsi baada ya michuano hii umekuwa kapteni na umeongoza, unaweza sema kwa heshima, kwa sababu tumefika hatua ya robo finali. Kwako binafsi imekuwa ni michuano ya namna gani?
Imekuwa michuano mizuri, lakini ni michuano ya kihistoria kwangu kwa sababu ndo mara ya kwanza navaa kitambaa na kuwaongoza wenzangu na tumeweza kufika katika hatua nzuri katika mashindano. Asante sana.